Mzee wa miaka 70 nchini Marekani aliyefahamika kwa jina la William Bryan amefariki akiwa kwenye chumba cha upasuaji baada ya madaktari kumtoa kiungo kisicho sahihi wakati wa upasuaji. Baada ya uchunguzi huo wa vipimo uliofanywa na madaktari katika hospitali ya Ascension Sacred Heart Emerald Coast, walimshawishi mwanaume huyo kufanyiwa upasuaji katika hospitali hiyo. Hata hivyo, mambo yalikwenda tofauti baada ya daktari kumng'oa ini kimakosa wakati wa upasuaji wa kumtoa kiungo kingine chenye changamoto ambayo ni bandama. Hata hivyo, mambo yamekuwa magumu katika kesi iliyofunguliwa dhidi ya hospitali hiyo baada ya jopo la mawakili kudai kwamba daktari mkuu wa upasuaji Dr. Thomas na afisa mkuu wa hospitali hiyo Dr. Christopher Bacani waliishawishi familia iliyosisitiza mzee huyo wa miaka 70 kufanyiwa upasuaji hospitalini hapo na kwamba angeweza kupata matatizo makubwa ikiwa ataondoka hospitalini. William Bryan na mkewe Bevel walikuwa wakitembelea vyumba vyao vya kukodisha huko Florida mwezi uliopita. Mara ghafla alianza kupata maumivu ya tumbo la chini kushoto na mara moja walienda hospitali ya Ascension Sacred Heart Emerald Coast ambapo mzee huyo wa miaka 70 alilazwa kwa uchunguzi zaidi. Hii ni Global TV, jina langu naitwa Onesimo Sangalali.
Habari ya mjini ni chekecha mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku, shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao na bodaboda kama zote zinashindaniwa. Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kuenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania. Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw bab kubwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha mkwanja ni mwendo wa vibunda.